Shalom, shalom. Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu. Mungu anatukumbusha tena siku ya leo kwa habari ya kufanya kila jambo kwa moyo. Kufanya kwa moyo maanake ni kufanya kwa kupenda, kufanya kwa bidii. Ukishapenda jambo lazima utafanya kwa bidii, lazima utajituma, lazima utajitoa, utatoa muda wako, utaliombea hilo jambo. Sasa Mungu anasema lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo. Ina maana kila kitu tunachokifanya tukifanye kwa moyo. Lengo ni nini? Ni ili tunapokifanya kwa moyo kiwe na matokeo. Jambo lolote ukilifanya bila kufanya kwa moyo, moyo wa kupenda, linaweza kuwa na matokeo, lakini matokeo yasiwe matokeo yaliyokusudiwa, ama lisiwe na matokeo kabisa, likaharibika kwa sababu halikufanywa kwa moyo, halikufuatiliwa, halikuombewa, halikushughulikiwa kwa namna yoyote. Ndugu zangu, tunapofanya kazi ya Mungu tunahitaji kuwa na moyo wa kupenda. Inawezekana mtumishi mwenzangu unayenisikiliza katika neno hili, kuna namna ambavyo unakata tamaa, kuna namna ambavyo unachoka. Kumbuka, Mungu ndiye amekuita. Mungu ndiye amekuweka kwenye hiyo nafasi. Mungu ndiye aliyekuchagua. Na hapo ulipo, Mungu ameamua uwepo hapo. Inawezekana upo hapo kwa ajili ya kukunolewa katika mazingira ulionayo. Lakini unakumbushwa, fanya hiyo kazi ya Mungu kwa moyo, ndugu yangu. Ifanye kazi ya Mungu kwa moyo, kwa sababu Mungu hawezi kukuacha kwa sababu tu unaifanya kazi yake, na una uhakika kwamba upo karibu na yeye. Hakuna dhambi ulioifanya, hakuna chochote ulichokifanya kinachokuweka mbali na uso wa Mungu. Kwa hiyo ifanye kazi ya Mungu hiyo kwa moyo. Tuifanye kazi ya Mungu hii kwa moyo, watumishi wenzangu. Na tunapoendelea kuifanya kwa moyo ndipo tutakapoendelea kuona mkono wa Mungu juu yetu. Lakini sambamba na hilo, tuna mambo mengi tunayoyafanya. Tuna kazi za binafsi za kuingiza kipato, tuna biashara na mambo mengine ambayo tunajua haya ni kwa ajili ya maendeleo yetu binafsi ya kimwili. Haya mambo pia yanahitaji kufanyika kwa moyo. Tukifanya haya mambo bila kufanya kwa moyo wa kupenda, unaweza ukajikuta kwamba unafanya jambo bila matokeo. Unafuga bila matokeo, unalima bila matokeo, unafanya biashara bila matokeo. Hamna matokeo. Kwa nini? Haujafanya kwa moyo. Umefika mahali umeona jambo limeenda vibaya, biashara yako imeenda vibaya, kazi yako imeenda vibaya, umeichukia. Kitendo cha kuichukia, kitendo cha kukata tamaa, unaanza kuondoa moyo wako pale, unaacha kuwekeza nguvu yako pale. Na ujue kwamba kitu chochote ambacho kinakuja na vita nyingi kinakuwa na matokeo. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa, jitahidi kufanya kwa moyo. Mungu wa baraka atabariki. Unayetumika kwa Mungu, tumika kwa moyo. Sisi ambao tumepewa neema kutumika kwa Mungu, tutumike kwa moyo, kwa sababu baraka za Mungu tutaziona. Lakini tusisahau kwenye kazi zetu na maisha tunayoyaishi ya kila siku, kwa sababu bado tupo duniani. Maisha tunayoyaishi, tufanye kila jambo kwa moyo. Tunapofanya kwa moyo, baraka za Mungu zinaonekana. Wapo watu kwenye familia kule, familia zetu, wanandoa na jamii kiujumla, ndani ya familia zetu, tusipoishi kwa moyo wa kupenda, tukajaliana, baraka za Mungu hazitaonekana. Lengo langu kuu ni kukukumbusha ya kwamba mambo yote tuyafanye kwa moyo, na tukifanya kwa moyo tutaziona baraka za Mungu. Wakolosai mlango wa 3 mstari wa 23 mpaka mstari wa 25. Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo, kama kwa Bwana, wala si kwa mwanadamu, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi mnaomtumikia Bwana Kristo. Maana dhulumuye atapata mapato ya udhalimu wake, wala hakuna upendeleo. Ninyi akina Bwana, wapendeni watumwa wenu, wapeni watumwa wenu yaliyo haki na ya adili, mkijua ya kuwa ninyi nanyi mna Bwana mbinguni. Amen. Ndugu yangu, Mungu akubariki, Mungu akutunze, Mungu akuinue. Fanya kila jambo kwa moyo, Mungu atalibariki. Mungu atainua mkono wake. Hautabaki katika hali ya majuto, uchungu ama hali yoyote ambayo inakuumiza. Ukifanya kwa moyo, Mungu atabariki. Ni kitendo cha muda tu, muda fulani utapita na Mungu atakuinua kwa upya. Tumtumaini Mungu, tumtegemee Mungu, tujiweke karibu na yeye. Amina.